Ukamiliki. Alafu Joshua akakusanya kundi kubwa, watu 3,000. Watu ngapi? 3,000. Alafu Mungu akawacheki, anawaangalia, anajua huyu akishambuliwa kidogo tu anaweza akamwacha hata Joshua akapigwa peke yake na maadui. Mungu akamwambia, hawa watu wako uliowachagua sihitaji, kwa sababu hao wanaweza wakasaidiana saidiana, wakasema ni nguvu zetu, lakini nikiwatazama wengi wao sio. Wakasema sasa wapeleke hapo bondeni kwenye maji. Mungu anataka kuwapima wale halisi, wapeleke hapo bondeni, kuna mto wa maji. Wale watakaopiga magoti, watakao kunywa kwa vinywa vyao, wachukue hao. Wale watakaosimama hapo wanachota, achana nao hao, ni wale majibu wa koko, wale ambao yeye tayari anakimbia sasa hivi, vijibu wa koko virudi. Nataka wale mbwa wenye nguvu. Hivi vikoko vikisikia tu mtu arusha jiwe, wapita pita kwa mbwa koko, shika tu jiwe, unamkuta anakuogopa. Yaani akiona tu umekamata hivi, anajua yaani huyu mwanadamu anataka kufanya nini. Lakini mbwa halisi si atakurukia. Mungu anaelewa hiyo kanuni ya kiroho. Haya, Joshua akashuka hapo akawaelekeza, Bwana anasema wale watakao piga kabisa magoti na kunywa kwa mimi, yaani unapiga magoti afu unatubia. Mungu naye ni mwanajeshi, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa Yesu ndiye, ni Bwana Yesu ndiye,
Ni Bwana wa vita.
Yesu ndiye,
Ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita.
Yesu ndiye,
Ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita.
Yesu ndiye,
Ni Bwana wa vita.
Ni Bwana wa vita, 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 Yesu ndiye,
Ni Bwana wa vita. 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 Ni Bwana wa vita.
Oh, Yesu ndiye,
Ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita.
Bwana vita,
Ni Bwana wa vita. Ni Bwana wa vita.
Haleluya.
Yeah.
Sasa akawapeleka jeshini, jeshini kwa wewe mazoezi kijeshi hilo, anawapigisha mazoezi ya kijeshi ya mbinguni kwamba niwaangalie hao wanatafuta kunitumikia, niwatazame kwanza. Haya, wakaenda wachache wakapiga magoti na kunywa kwa midomo yao, wengi wakashindwa hiyo staili. Akasema haya, wale wote walioshindwa kurudi kwa wake zao wakalale majumbani, maana hao hawana vigezo. Wakarudi watu karibuni elfu nyingi za watu, alafu wakabaki watu 300. Ukisoma Waamuzi sura ya 8, wale watu 300 walifika saa wakaishiwa nguvu, nguvu zikafanya nini? Zikaisha, alafu maadui ndio wameshawasogelea. Biblia inasema wakapigana vivyo hivyo, hawana nguvu za kutosha, hawakukimbia maadui, lakini wakaendelea kufanya vita. Maanake nini? Hata kama walipungukiwa nguvu, hata kama unaona majeshi yameshawazidi, lakini wakasema hatukimbii vitani, tunajua pamoja hatuna nguvu, lakini Mungu atatushindia. Mungu anatafuta watu wa jinsi hii, majemedari wa nini? Wa vita. Akikusha kuona legelege tu atatafuta namna atakutoa kwenye hiyo nafasi, alafu atatafuta mtu mwingine atafanya nini? Akusemeshi. Yaani utaona mbona ile nafasi yangu haipo mama, mbona kama vile naona imechukuliwa chukuliwa, ndio ujue tayari hivyo ndio umepelekwa hivyo. Mungu anatafuta ujasiri, anamweka hapo. Naona tukisoma haya yatatunani, watupotezea muda, au tusome kidogo ili upate neno. Tusome kidogo, soma kitabu cha Joshua sura ya 8.
Waamuzi.
Waamuzi sura ya 8.